Special for you, Mheshimiwa Waziri Tabia na kamati yako.
This is Dallos Beats.
Furaha nilitabasamu niliposikia nawe upo kwenye fomu, umechaguliwa, yatayokuja matamu, tunategemea akupe afya karima, tunakuombea. Sanaa ya kwetu shida, kwa sasa huu ndo muda kufanywa yalo makubwa na wizara yako Tabia, atakuwa macho kutwa, usiombe akikukuta nafanya masoro.
Kila tukikaa tukifikiria, na kwa kweli tukaona mbona kama kidogo bado lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi analitaka, ambalo yani Wazanzibari wanataka, hatujalifikia. Hebu tukae pamoja leo tuzungumze ya kwetu. Kwa hivyo katika siku ambayo muko huru na kikao hichi kitawalinda, basi leo museme kila kitu hapa. Msitukane, msikashifu, msiongee kwa panic. Faida na hasara ya kuongea kwa panic, wewe unaweza kuona umefikisha ujumbe hapo, ukifanywa sasa, ili nilisahau nilikuwa nilisema. Ukizungumza kwa jazba, vitu vingi vya muhimu utaviacha, utakuwa unatoka kwenye mstari, unazungumza vitu ambavyo pengine visingetusaidia. Kwa sababu ya nia njema ambayo sisi wizara tuko nayo kweli, basi tutatoka hapa na suluhu, tutatoka hapa tukiwa watu wapya, na tutatoka hapa kila mmoja akiwa sasa na nguvu ya kwenda kufanya kile ambacho tumekubaliana tukakifanya. Leo ajenda yetu kubwa itajikita kwenye mziki. Mziki wa Zanzibar tunauimarisha vipi? Tunauboresha vipi? Tunasaidiana vipi kama wasanii ili sasa kila mmoja aweze kuimprove, lakini Zanzibar iweze kuimprove, vikundi vyetu vile vya umoja umoja viweze kuimprove, na hatimaye tuweze kufikia malengo ya kuikuza sanaa. Na nikwambie tu katibu mtendaji, sijui umejipanga vipi, lakini leo hata kama tutatoka usiku, lakini tutatoka hapa kinaeleweka. Nitakuwa nazo ajenda mbili tatu, lakini leo nitataka nikusikieni nyinyi zaidi. Tuelezeni changamoto, tuelezeni mafanikio, tuelezeni pia na njia mbadala ambazo mnadhani tukizifanya hizo tutakwenda vizuri. Tutakupeni na sisi mipango ya serikali, alafu na kile kijambo nilokisema pia nitakizungumza ili kiwe cha kwetu kuanzia leo, ili tuweze kuelewana na kufanya vizuri. Tunataka pia leo tuzungumze, watu waione faida ya sanaa wakati yupo, lakini pia wakati ameretire inamfaidisha vipi sanaa yake, na tutasikiliza pia maoni na ushauri kutoka kwenu.
Ushauri wangu wa kwanza, Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni, filamu tuitoe. Filamu tuitoe, tuiundie chombo chake ili iweze kuhudumia vyema. Katibu mtendaji ana majukumu mengi, ana sanaa, ana filamu, ana utamaduni. Nashauri utamaduni uende moja kwa moja kwa kamishna wa idara ya utamaduni, yeye awe na sera ya utamaduni. Halafu Baraza la Sanaa libakie na sanaa tu za maonesho na za ufundi. Namba moja. Namba mbili, nashauri wataalamu watengenezwe. Leo hii na kueleza ukweli usiojificha, tulio wengi hatuna elimu za digirii, lakini tuna uelewa na uwezo mkubwa wa sanaa usiofanana na watendaji walioko barazani. Lakini katika mengine ya kushauri ni kwamba naomba kushauri, badala ya kuwepo shirikisho yawepo mashirikisho. Liwepo shirikisho la sanaa za maonesho, liwepo shirikisho la sanaa za ufundi, liwepo shirikisho la muziki na liwepo shirikisho la filamu. Hawa marais wao wawe ni wajumbe wa bodi moja kwa moja. Bodi itakapokuwa imekaa, itakuwa imekaa na wasanii, sio kukaa na watunza sera peke yake. Mengine katika ya kufanyika ndani ya sheria ya BASFU namba 7 ya mwaka 2015 ikafanyiwe marekebisho Ili kupatikane katika fedha za makusanyo wanazokusanya za vibali na tozo mbalimbali, 10% irudi kwa wasanii kwa kuwatengenezea semina, kwa kuwatengenezea warsha, kwa kuwawezesha ili washiriki katika mambo mengine. Vinginevyo tutakuwa na mashirikisho ambayo tunashindwa kununua hata karatasi, mashirikisho maskini. Lakini jingine katika nini kifanyike, na shauri hivi, tuwe na mpango mkakati wa kujua wasanii wanapatikana vipi, wasanii wanaendelezwa vipi, wasanii wanapewaje nafasi ya kukutana na mifuko ya fedha. Culture na Malindi ndio vikundi vya kwenda mahotelini vikapoa 250,000, vikundi vilivyoanza dahari na dahari. Tukijadili swala la bei, wasanii wa dansi na wanaopiga miziki mahoteli, hali ni shaghala bagala. Tuwe na mazingira ya kutengeneza vipaji vya wasanii wetu ili zile ajira 300,000 alizosema Mheshimiwa Rais basi zitoke hapa. Mheshimiwa, huko mahotelini hali si shwari. Tunaishi kwa sababu Mungu anataka bado tuendelee kuishi. Tutakuja kumaliza uhai wetu, tutakuja kupata stroke, halafu nyinyi mheshimiwa mtakuja majumbani mwetu na kilo za sukari na pakti za tende mkisema mnatusaidia. Naomba mimi ikifikia hatua hiyo kwangu asije mtu kusaidiwa, mimi ni sasa. Mheshimiwa, mimi naanza kufanya sanaa, wewe unajua mimi 50% ya uhai wa maisha yangu niko ndani ya sanaa. Leo hali zetu za mkunga tukijikuna tunatoka unga.
Mama yangu Bi Mariam Hamdani anajua sanaa, ni mkongwe na ni mjumbe wa bodi. Nilikuwa najiuliza tangu ni maana yake nikisema uongo nitakuwa napata dhambi. Sichukii, mimi nimefunzwa sikuchukia, nimefunzwa kueleza na kuchukia kitendo. Mama yangu sijui wanamzidia wapi au wanamzunguka wapi kushindwa kupita hapa kati. Mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa bodi ambao hawakualikwa, lakini chama changu kila kikiambiwa kipeleke mjumbe wa bodi wamekuwa na imani na mimi, tunataka huyu. Dokta ana sababu yake, anajua nani kwa nini alikuwa hanitaki mie, lakini kwa sababu nilikuwa nikishauri, nikielekeza vipi tufanye, mwenyekiti atakuwa anasema shahidi, lakini sio mwenyekiti tu, hata mwenzangu, mjumbe mwenzangu, mama yangu Bihawa, mwisho alikuwa anakaa kabla kufika kwenye baraza, mwenzangu tunaenda kufanya nini? Tunakwenda kwenye baraza linazungumzia masuala ya utamaduni, masuala sijui ya udhalilishaji, ndoa, hivyo tu, kuendeleza sanaa, vipi tutasaidia sanaa. Hivyo vitu ni ulikuwa ukiviona hivyo kama ajenda 10 utakuta mara moja tuna nusu tu. In short, sehemu yoyote ile ukipata mtu ambaye anaiongoza sehemu ambayo kama anayumba yumba hatuwezi kwenda. Mimi nataka niseme kwamba kwa misingi hiyo na vigezo hivyo, mimi lazima apatikane kiongozi mwenye interest na mziki na sanaa zote. Nani atakaye kuona vilio vya wasanii? Mambo mengine hatuwezi kufanikiwa kama tujakaa mbele sisi. Mimi nasema kweli, mengine sitaki kuyazungumza, lakini lazima serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa Baraza la Sanaa ikakaa na viongozi wa BASATA kule, lazima kuna mambo tushirikiane. Kwa mfano, ikitokea jambo la kitaifa, wakililia hawa pale, ndipo msanii anapata kuonekana na anapata viewers wingi. Zanzibar hakuna watu wengi hivyo. Sisi tunasema utamaduni, mila, lakini wasanii wa nje wamepenya na wanasikilizwa sana, na ushahidi wake akija pale msanii kutoka nje, wewe mnasema hana madini, wanafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo tulizingatie sana hili. Shida wote hawa, shida iko hapo tu, hakuna nyingine. Tutazunguka mpaka asubuhi.
Tumekuja kuna watu tunawalaumu hawa wenzetu kuwaelimisha. Kulaumu wakati mwingine hakutengenezi, kuna haribu. Inawezekana wenzetu wanafanya mambo hawaelewi, hawajatafuta washauri wakawashauri. Na haya mambo lazima watu watafute washauri. Sisi tunaitwa hapa yetu wengine eti maprofesa, tulitafuta washauri.
Mimi niko Ujerumani, ningeweza kutengeneza nyimbo zangu mwenyewe nikauza kule, na nilikuwa na orkestra kubwa inaitwa Habona, lakini niliona hapana umuhimu kama kurudi nchini mwetu. Kuna mtu fulani simtaji jina, au bora nimtaje, Mariam Haddad, unafahamu? Kaweza kuwashawishi wale, tukaja hapa, ndo mwanzo kwanza kutaka kujulikana Bi Kidude, wakarekodiwa Culture na Nsute kama mnasema huo, wakarekodiwa Akhonsafa, na zikaanza kuuzwa rekodi zao Ulaya. Ndio zimeanza kuuzwa Ulaya, ndio mwanzo wasanii wakubwa kuanza kwenda Ulaya na kujulikana. Sasa sisi kama hatunakaa tunapiga kelele, kama tujakaa tukashauriana na kutafuta wale waliotuzidi, hatufiki popote, tutadanganyana. Ndio tutadanganyana, takia katika majungu, huyu fukuza hafai, huyu sijui, na sio utengenezaji. Hawa wenzetu siwasemei kwa nia mbaya, wamechaguliwa serikali kutusaidia sisi, si bado Mheshimiwa Waziri, haina haja kukaa tukawa badala ya kuwaelimisha tukakaa kitako tunalaumu moja kwa moja. Hiki ni kuna mambo mengine nasema tena mbele yenu ni sababu hamjui mengine, na lazima ufuate wenye kujua. Ndio nasema bila Mheshimiwa Waziri, mengine hamjui, na mimi mwenyewe nikikufuateni mimi bila Mwenyezi Mungu na Mtume kuambia jaribuni hili, hamnilipi, lakini kwa sababu naona badili lile jahazi linakwenda mrama, siwataji majina na wengine ndani ya moyo wangu mpenzi wangu, lakini hawataki. Hii tasnia nzito ngumu kushinda unapolea nyumbani watoto. Tasnia ya taarabu, tasnia ya michezo inataka watu hao wanao karibu, na wakati uwalipe wewe, wanakulipa wewe, wanakupa faida. Sasa jaribuni kutumia nafasi hiyo. Haya yaliyopita tuseme tuwasamehe binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sana kusamehe. Tusifikishe pahali.
Ifike stage kwamba tuelewe kwamba hivi vitu hatuviwezi ambavyo tunavifanya. Sio jambo zuri kwa watu wazima kuja kila siku kukutana na vijana kama hapa tukawa tunaanza. Kuna msemo unasema kuna sura imeumbwa na haya. Ifike stage kama kitu hatukiwezi, basi tujaribu kuomba viongozi wetu watuweke katika nyakati ambazo tunaziweza. Tunawaheshimu sana, ni wazee wetu, kaka zetu, lakini tujikubalishe wenyewe haya mambo ambayo tunayahudumia hatuyawezi, sio saizi yetu. Tunavaa makoti ambayo hayatustahili. Nashauri tu kwa upande wa baraza, lakini pia kwa upande wa serikali kwa ujumla, kwa niaba yako waziri, naomba tufikishie hili kwa rais. Vitu vimekuwa vingi sana kwa upande wa mpira wa miguu. Kuna Mapinduzi Cup, kuna mambo mengi sana yanafanyika katika mpira wa miguu. Sijawahi kusikia hata siku moja kwamba wachezaji wa mpira wa miguu labda wameitwa sehemu kama hii wakakutanishwa, alafu wakaulizwa mnataka nini na nini tuwafanyie. Lakini nafikiri serikali huwa inakaa kitako chini, wao wenyewe labda sijui kuna kamati zinakaa, wanatafuta mbinu mbadala za kukuza huu mpira na wanafanikiwa, wanakuza. Viwanja tumeviona vimekuwa vingi sana vya mpira wa miguu. Nafikiri serikali inao uwezo wa kukaa kitako pia kama ambavyo wanakaa katika mpira, kuangalia sanaa ya music ama sanaa kwa ujumla inahitaji kitu gani na gani ili waweze kufanya. Sio mbaya kama serikali ingeamua tu kwamba labda ingetutupa hata kwa mfano Tunguu, popote pale ambapo wanahisi inastahili, wakatutengezea tu kiwanja fulani hichi ambacho labda tunajua kule tukenda kitakuwa kipo classic, kipo huru, tunaweza tukafanyia shughuli zetu kwa ajili ya ofisi zetu. Sisi ni kumbi, kwa hiyo ile itakuwa ni kama ni ofisi. Wangetutengezea ukumbi mmoja mzuri kiasi ya kwamba tunaweza tukajivunia kama ambavyo tunaona viwanja vya mpira ambavyo vinaendelea kutengezwa.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 tulifanya mkutano mkubwa wa wasanii na rais aliyekuwa madarakani kipindi kile, Dr. Ali Mohamed Shein, na kwa bahati nzuri tulipata maazimio 20 ambayo kuna changamoto za tasnia zote unajua wewe za sanaa Zanzibar hii. Katika changamoto 20 zilizowasilishwa kwa Rais Shein kipindi kile, Dr. Shein nakumbuka Alisema changamoto tatu atazichukua yeye kama rais, atakwenda kuzifanyia kazi. Changamoto 17 anaziachia wizara yetu na Baraza la Sanaa izifanyie kazi. Changamoto za wasanii wa Zanzibar zote ziko katika ile pepa pale, na pepa hiyo ipo wizarani, ipo Baraza la Sanaa, na kama haipo, nakuomba Mheshimiwa Waziri niambie mimi, nitakuletea kwa sababu ninayo kopi. Changamoto tatu alizosema Dr. Shein atazichukua na kuzifanyia kazi, alafu atatupa mrejesho kupitia wizara. Changamoto ya kwanza, ili kuisaidia sanaa tulihitaji mfuko wa utamaduni. Changamoto ya pili aliyosema Dr. Shein ataifanyia kazi ni sera ya muziki na filamu. Hivi ndio vitaweza kukaribisha hata wawekezaji, kuwapa ulinzi katika kuja kufanya uwekezaji wao katika kunyanyua tasnia na mambo ya sanaa. Changamoto ya tatu aliyosema Dr. Shein ataifanyia kazi
Sekunde 30.
ni nyumba ya sanaa. Nafikiri nyumba hii itafaidisha sana wasanii, itafaidisha sana wachoraji wa ngoma ngoma, kazi za sanaa, yani vitu vingi sana.
Sasa mheshimiwa, hawa wasanii wamechoka, wanapimwa kiatu mwaka huu, mwakani wanakuja kuulizwa tena unavaa namba ngapi, kile cha mwakani hajakipata. Hii ndiyo maana shirikisho baada ya kutokea liliita waandishi wa habari likafanya press, na bila shaka waziri taarifa unazo. Wasanii walikuwa wanaomba kutane na Mheshimiwa Rais, na hata ulivyotuita leo, wengi humu fikra zao zilikuwa zinasema kwamba tunakwenda kupozwa, tusende kuonana na rais. Lakini mheshimiwa, shirikisho limetoa tamko kwamba sanaa nchini inakufa. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, hili ndio lilikuwa mshtuko mkubwa kwako wewe kukutana na wadau, wapi tunakosea. Tumesikia tuzo zinataka kuja tuzo. Mheshimiwa, nataka nikwambie tuzo unazotaka fitina kubwa zitawabagua mapande mapande ya wasanii, kwa sababu hiyo sanaa yenyewe ya kutolea tuzo iko wapi? Usisikie wala usidanganywe kwamba ukiona sijui wasanii wa filamu wameenda wameshinda tuzo sijui huku, sio kweli. Filamu zetu hazina viwango, hazina. Na ndio maana ukitaka ulijue hilo, tamasha letu la Zifu, filamu zetu haziingii. Zile unazoona zinaingia zinapokelewa na Emerson wenyewe baada ya kukosa filamu za Zanzibar zinazokidhi vigezo vya kuingia Zifu. Bi Mariamu huyo shahidi alikuwa mwenye mjaji katika hilo tamasha. Kwa hiyo hizi tuzo ambazo tumezisikia zinataka kuja hizi, mheshimiwa, wanakuja kuleta fitina kubwa na mpasuko mkubwa kwa wasanii. Sanaa yetu ya Zanzibar inakufa. Tukae chini tuanze kwanza, tunaweza vipi kuinua sanaa nchini kabla ya tuzo. Zitakuja kutugombanisha, kutufitilisha sote. Sanaa inakufa. Mheshimiwa Waziri,
Malizia, malizia.
namalizia swala la sera. Tangu enzi ya Dr. Amani Karume, sisi wasanii tunakutana, tunajadili sera, tunapewa shilingi 20,000 20,000, tunasaini, tunakwenda. Awamu inapita, mnakutana tena, mnajadili sera, sera haifiki. Kuna upigaji mwingi na vitu vingi vinafanyika. Baraza tulihitaji kuwa lenyewe ndio litayasemea haya. Nikupe mfano mmoja. Mheshimiwa, ukitaka kushuti filamu Zanzibar kwa wageni wanaokuja, maana si wenyewe uwezo kushuti filamu kubwa hatuna, wageni lazima ukate kibali Baraza la Sanaa. Dola ngapi mraji? 300. Ukitoka hapo unakuja hapa habari maelezo, unakata kibali dola 750. Ukenda Mji Mkongwe inategemea sikio mkurugenzi kaamka vipi, na wewe unakata kibali. Ukitaka ushuti Forodhani ukate kibali, ukitaka ushuti Ngome Kongwe ukate kibali. Hapo hapo share ana uwezo kuja kukuambia usishuti, hajapata barua kutoka kwa mkuu wa wilaya. Haya, nilikutana katibu nilikutana naye ofisini kwake, nikamwambia katibu, mbona tunakatishwa kibali kimoja kwa vitu viwili, wageni wanatushangaa. Katika nchi za wenzetu hawafanyi hivi. Kibali kinachotolewa habari maelezo na kibali cha Baraza la Sanaa ni hicho hicho kimoja.
Chote umeruhusiwa kushuti katika maeneo yaliyoruhusiwa kisheria Zanzibar. Chote. Nikamwambia Mheshimiwa, fanyeni mchakato, kibali kitolewe na Baraza la Sanaa, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia sanaa. Habari maelezo wasimamii sanaa.
Mheshimiwa, tukubali tukatae. Nazungumzia kama mziki wa kizazi kipya unakufa. Mziki wa kizazi kipya sasa hivi unakufa. Na unakufa kwa sababu wizara yetu yenyewe ndiyo inayoua mziki wetu. Tunakwenda tunarudi. Nikizungumzia unakufa mziki, maana yangu ni hii. Mheshimiwa, wewe ni waziri. Waziri ukisema hichi kitu nakitaka kwenye sanaa kitakuwa tu. Na ukisema hiki kitu sikitaki hakiwi. Mfano, Mheshimiwa, una a lot of media ambazo unaweza kucheza nazo ukaitangaza sanaa ya Zanzibar ama wasanii wako kwamba unawathamini kutoka Zanzibar na watu wakaelewa, jamii ikafahamu nini maana sanaa ya Zanzibar. Wewe unaweza kufanya hicho kitu, lakini hatuoni hivyo vitu, havipo. Sasa ikiwa wewe mwenyewe muhusika mkuu tayari unatoa mkono, nani atakaye tukamata mkono? Ifike hatua lazima tuambizane. Mimi nadhani mimi sina design za kuongea kisiasa sana, lakini mimi kazi yangu kutoboa. Kuna siku nilikuja na rais, nilikuja na huyo katibu, nilikuja na Riko, nilikuja na wasanii wengine. Tumekuja tuna event kubwa sana tulikuwa tumeiandaa. Tunafika kwako tena ulituita, njooni, tumekuja. Tumefika pale, mwisho wa habari tukaamba bwana mheshimiwa waziri anatoka sasa hivi. Tukapelekwa katibu mkuu. Hivi kweli tumeenda kuongea na katibu mkuu takriban lisaa lizima. Sisi tunatoka pale, mheshimiwa waziri yuko ndani ya ofisi yake, sisi tunajisikiaje? Lakini suala la pili, mheshimiwa, wasanii tumekuwa hatuna thamani kwa sababu hii. Wasanii wa Zanzibar wallahi lazima wakimtaka kuonana na mheshimiwa rais, rais wetu wa nchi hii, rais yule Dr. Hussein Ali Mwinyi, yani watazungushwa kama pia. Wakati leo anatoka wasanii kutoka bara wakija hapa siku hiyo hiyo within 1 hour tayari msanii kashaingia kwa rais. Ye nani? Ana tofauti gani na msanii huyu ambaye unayemwona hapa? Yaani wewe ukisema mimi bismillah naanza kumkamata msanii huyu au wasanii wangu, wewe ndio kamwone mheshimiwa rais, wallahi mimi nakwambia utakaa katika hicho kiti mpaka maisha yote. Kwa sababu wasanii kilio chao wakishakuletea wanataka kumwona rais wao. Tusiongee unafiki, lazima tutengeneze kitu ili kuhakikisha kwamba tunawathamini wasanii wetu, kwa sababu bila hawa hakuna baraza la sanaa, bila hawa hakuna hiyo wizara yetu. Hiyo ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu mheshimiwa, kwa kumalizia, cha pili, cha tatu cha kumalizia,
Hicho cha pili pia tuambie, ngoja cha pili pia tuambie walikwenda kwa nani kutaka kumuona rais wakazungushwa, ili tupate kujua tunashughulikia vipi.
ngoja mheshimiwa nikwambie, tusizunguke hapa, tunazungumza ukweli. Hivi jamani, samanini sana, mimi najua mimi mtu wa kutoboa tu. Hivi nyinyi hamna shida kumwona mheshimiwa rais mkafikisha vile vyenu? Hamna nyie? Mbona mambo yako wazi mheshimiwa? Kwani unafikiri wenye shida tu ni wasanii wa bara kwenda kumwona mheshimiwa rais?
Ndugu yangu Idi Thabit, unajua hiki ni kikao na ni kikao kikubwa sana.
By the way, sawa sawa.
Ngoja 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 tufahamiane. Hapa tuna keep record.
Ndio.
Tuna keep record.
Sahihi.
Tutumie lugha nzuri kwenye kuzungumza ili baadaye hii kumbukumbu ibakie.
Sawa sawa.
Kauli yako wewe, watu wakitaka kumuona rais wanazungushwa sana kulikoni wasanii wa bara. Nataka kujua ulikwenda kwa nani katika wizara yangu ukamuomba kuonana na mheshimiwa rais akakuzungusha, ili niweze kumfanyia kazi huyo mtu alokuzungusha. Sijui kama unanifahamu.
Mimi nakuelewa nikizungumza hivi.
Basi nenda kwenye pointi.
Point ni hii mheshimiwa, tusitoke sana hapo. Sisi wasanii wa kizazi kipya, nitajizungumzia sisi. Sisi tuna event nyingi ambazo tunaziandaa. Na event zinazoandaliwa wasanii wanahitaji kumwona rais sometimes. Wanakwama na matatizo yao, wanataka kufikisha kilio chao. Let's say Tanzania bara umeona mheshimiwa wametoa mikopo, umeona? Huku maskini Mungu hata Riko juzi alikuwa ananihadisia na nabii yeye ni mtu wa mwanzo kupeleka kule, lakini ametolewa nje. Anaambiwa hichi hakihusiki kabisa Zanzibar.
Sekunde 30.
Kwa vilio vile manake kama hawana uwezo kuvileta kwako, watapeleka kwa wao. Kwa mheshimiwa rais, kilio cha wasanii. Mimi nikwambie mheshimiwa, usipate tabu. Usipate tabu.
Hebu nikwambie jambo moja tu ili uamini ninachokwambia. Hebu apangie wasanii kikao na Mheshimiwa Rais. Muombe Mheshimiwa Rais akutane na wasanii wake. Ndio utajua wasanii wana curiosity kiasi gani ya kumwona mheshimiwa. Wasanii sisemi kama nyimbo zao radio hawaplay, wana play. Lakini wewe sasa hivi ili kukuza hiki kitu, hebu jaribu kukaa na watu wa radio kwa 90%, hebu jaribu kuwashawishi angalau wao wanacheza kazi za nyumbani. Mfahamu eh? Wacheze kazi za nyumbani, kwa sababu msanii unapoplay nyimbo yake, ukiplay nyimbo yake, manake unamtengenezea hata kupata legitimacy huko nje ya, yani crowd ya watu ya kumfahamu huyu ni nani. Radio ziko nyingi, lakini msanii kutoka shida.
Ngoma za utamaduni hizi, ngoma za asili tunaziita kina msewe, zinapotea. Sasa ombi langu lipo hapa. Serikali yetu ya Mapinduzi ina mabalozi nchi mbalimbali, na kila mwaka pana sherehe za Mapinduzi Zanzibar zinasherehekewa. Mabalozi na ufahamu mdogo wanapewa mfuko wa utamaduni kule waliko. Ombi langu, kila mwaka zinapoadhimishwa hapa zile sherehe, na wao washajihishwe, wachukue kikundi kule kwao, nao kikashereheke, ionekane, alafu tutapata kuitangaza na sanaa yetu ya Zanzibar, kwa sababu yeye atawaalika Wazanzibari waliokuweko kule nchini kwake waliko kule, atawaalika, wana hamu kuziona hizi ngoma, hawajaziona siku nyingi, na vikundi vipo. Alao pia atapata kutoka na taka za mwili, alao kwenda kuona nje, sio inaenda goribo tu kutembea kule. Hilo ni moja kubwa, ni ombi langu. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Waziri, tunacheza ngoma, tunacheza mziki, nataka usimamie ulinzi wa hizi stage show na vivazi, isije kuwa kama kule kwa wenzetu. Sasa hivi hususan kina mama, na sijui kama naambiwa na kina baba au wenyewe tu wanajitoa, mwanamke yeyote hawezi kucheza show bila kuwa na kichupi kitupu. Nataka hili ulisimamie mapema, lisije kuwepo kabisa hili. Kila mtu ajue anavaa nguo zake kamili, tusijeachiwa. Hali ishakuwa mbaya kwa wenzetu, mpaka mtu akuse nje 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 nje. Hiyo naona si vizuri. Nimemaliza.
Suala la kwanza ni thamani ya msanii wa Zanzibar. Wasanii wa Zanzibar hatuna thamani. Kwa maana moja muhimu, tunachokifanya Zanzibar hakilishwi Wazanzibari, kwa sababu wenzetu hapa Wazenji Flavor wanasema wanaimba, na wapo kweli wanaimba, wa maigizo wanaimba, ngoma tunazipiga, lakini katika shughuli zetu za kitaifa anatolewa msanii kutoka bara analetwa hapa. Kwa maana hiyo, yule msanii wa Zanzibar thamani yake haipo, anaonekana si msanii. Msanii ni yule wa bara anayepewa milioni 20, msanii wa Zanzibar katika kushirikisha anapewa 300,000 ama milioni 1 kwa kundi zima. Hii hapa thamani inaondoka ya yule msanii. Lakini tuje katika sanaa zetu. Sanaa zetu, mimi ningeliomba sanaa zetu kwanza tuzifanye ziwe sanaa, na sanaa zetu ziheshimike, zipewe tunzo ya sanaa kama tunavyosema wenzetu wengine wanapewa tunzo. Ni ile sanaa wenyewe. Sanaa naweza nikacheza mchezo hapa, lakini thamani ya ule mchezo haipo. Kuna wengine wasema kama hakuna tunzo zinazokuja Zanzibar. Tunzo zipo Zanzibar na tunaziona tunzo Zanzibar zikichukuliwa. Ule wepesi wetu wa kucheza ndio ubora wetu. Hatuna uwezo si kucheza kama watu wanaotoka kule Korea, wanaotoka na China na India, lakini ubora wetu ni ule ule wa Kizanzibari. Sisi tunatumia hizi makitu, kweli utapata ubora wa filamu. Huo ndio ubora wetu. Thamani ya sanaa sasa izingatiwe, serikali iwekeze katika sanaa zetu. Hilo halitaki mjadala, na ndio Waturuki baada ya kuwekezwa sanaa kwao Leo dunia nzima inasema Waturuki. Tuwekezeni sanaa kama serikali, tuangalie wasanii wetu, kila tunachokifanya kwa Zanzibar tuseme bajeti hii tunaifanyia sanaa na wasanii wa Zanzibar. Nachoiomba serikali, mimi silaumu kama sijui baraza la sanaa sijui nini. Baraza la Sanaa na wizara yako mheshimiwa, muombe mheshimiwa waziri rais aiwezeshe kwa 190% ili sanaa ya Zanzibar ionekane inafanya kazi. Asante sana.
Swala moja juzi nimeliona na nilisema leo kama kutoka kwa kina kikao nije kuliuliza, kwa sababu linatutesa hasa sio wanamuziki. Mimi vile vile ni mwanamuziki ambao napiga live band na tunapata changamoto. Nataka kujua hasa muda sahihi wa wasanii ambao tunapiga live. Tumeambiwa vibali vyetu mwisho saa 6 sehemu ambayo haina sound proof, na ikifika zaidi ya saa 6 ni sehemu ambazo zina sound proof ndio zinaruhusiwa. Lakini Mji Mkongwe sasa hivi tuna tatizo moja la bwana mmoja hivi tajiri ambaye ana mahoteli mengi, anatuma mkurugenzi wa Mji Mkongwe kuja kutuzimia mziki saa 4, na sisi tunajua saa 4 sasa hivi watu wanakula dina mahotelini hawajalala. Kwa hilo ni kero kubwa sana. Kama hawataki sisi tufanye mziki, basi tutaenda kulima, tutauza madawa, tutafurahia. Tunaweza kufanya hizo kazi zingine. Tumeamua kufanya mziki kwa watu kuteswa, na mimi nimesema mkurugenzi akija, kwa sababu kwanza mkurugenzi hana haki ya kuja kunisimamisha mziki. Mraji ndio anatakiwa aje kunistopisha nisifanye mziki. Ye mkurugenzi kwa nini anaingilia kazi za watu? Sio mara kwanza. Mwisho juzi Alhamis amekuja mkurugenzi Taperia, sehemu kunaitwa Taperia, kaja juzi, na sio mara kwanza kuja, anamsumbua yule investor kutoka kwao Marekani, kaja kuinvest naye analipa kodi. Kwa nini? Na anamtishia mpaka nini, vitisho vya polisi. Wakati muda sisi muda wa kupiga bendi unamaliza saa 5:30, haujafika hata saa 6 haufiki. Kwa nini anakuwa anaharass watu ambao wenyewe wameinvest? Kwa naomba hili lifuatiliwe, tuachiwe tufanye mziki mpaka ule muda sahihi ambao ni ndo kazi yetu. Kama hamtaki tufanye mziki usiku, tufanye mchana, asubuhi, muda wa starehe, watu wote wanatoa starehe usiku. Kwa wanaolala walale, ule ni mji wa kitalii. Wanaotaka kutoka watoke, waenjoy kwa muda ule. Ikifika saa 6 sisi tunajua hatupigi mziki.
Kitu cha kwanza, nikinukuu maneno yako hapo, wakati unaanza kusema ulisema kuwa hauwezi kufanya jambo bila kukutana na wasanii wenyewe ili wakupe maoni. Kuna mambo ambayo yametokea hapa nyuma ambayo sisi kama wasanii hatujashirikishwa ili kutoa maoni. Jambo la kwanza, kama katika wizara yetu tulikuwa na neno sanaa, lakini sasa hivi neno sanaa limetoka na hakuna msanii hata mmoja aliyoshirikishwa katika hilo. Jambo la pili, tunasikia sikia tu kama Baraza la Kiswahili linaenda kuungana na Baraza la Sanaa Zanzibar. Sisi kama wasanii swala hilo hatuliungi mkono, la kwanza. Lakini pili, tunaliona linakwenda kuiua sanaa yenyewe hapa Zanzibar, kwa sababu sanaa yenyewe inaelekea kufa. Kwa hiyo tukiunganishwa kwa akili zetu tunahisi kabisa hiyo sanaa yenyewe inaenda kufa. Hiyo nimezungumza kwa sanaa. Sasa nakuja kwenye filamu. Duniani kote mheshimiwa, duniani kote nchi zote zilizoendelea zina bodi za filamu kwenye sekta ya filamu. Zanzibar hatuna bodi ya filamu. Mimi kama rais nilikutana na Mheshimiwa Dr. Omari huyo hapo na wajumbe 9 mwaka jana, tukamwambia tunahitaji, tukampa mpango na kumwambia tunahitaji bodi ya filamu. Akatujibu kuanzia leo bodi ya filamu ipo, lakini mpaka sasa hatuioni. Sasa sijui kakufikishia, naomba baadaye atujibu hapo kama hiyo bodi ya filamu ipo, ipo vipi, imeanza kufanya kazi vipi? Kwa sababu bila bodi ya filamu mheshimiwa, hakuna sanaa ya filamu itakayoendelea katika nchi hii. Naam hapo mheshimiwa, mimi alhamdulillah nimezunguka hizi nchi za East Africa kwenye masuala ya filamu. Nimefanya utafiti wa nchi zilizoendelea. Soko kuu la filamu ni box office ambayo ni sinema. Zanzibar nzima hii hapa sinema ambayo tunaitegemea ni Majestic, ambayo ukiingia ukitoka unatibii kwa vumbi la pale. Tumejengewa mamoli yote hayana sinema. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba kuwe na mpango kwa kujengewa hizi sinema. Kwa kumalizia, mwaka huu wasanii wote tuliitwa na Baraza la Sanaa tukaambiwa kuna milioni 60 ambayo inatakiwa tuiombe, tukaandikwa proposal. Baada ya kuandika proposal tukazipeleka. Kuna watu walijibiwa, kuna watu hawakujibiwa. Lakini jibu ambalo tulikuja lipata kama mwaka wa fedha ushabadilika. Kwa hiyo tulitaka kujua kama hizo milioni 60 Zimeendaenda vipi mpaka mwaka wa fedha, au kuna nani ambao wamepewa katika sisi? Asante.
Nawashukuru kwa sababu wametuuliza, wametoa maoni yao, wametoa michango yao, na yote haya kwetu sisi, kama mimi kwa mfano, nayachukulia kwamba ni njia ya kupita, ni njia ya kupita, kwa sababu kwangu mimi yote ni muhimu na yananifunza kitu katika kazi na katika maisha. Kwa hivyo kwanza nakushukuru sana wasanii kwa yote ambayo mmetueleza. Mheshimiwa, kuna maswali mawili ambayo nataka niyagusie katika yaliyozungumzwa. Swali moja liliulizwa kuhusiana na milioni 60. Haidhuru milioni 60 hizi zilipelekwa, ili swali lake lilipelekwa Basfu. Ili swali halikustahiki kwenda Basfu. Ili swala lilistahiki kuja katika idara ya utamaduni. Nataka nitoe kidogo historia fupi ya hizi milioni 60. Kwa kawaida katika wizara mbalimbali za serikali, kila idara inapewa nafasi ya kutayarisha makisio baada ya kupewa ceiling yake. Mnatayarisha matumizi mtakayoitumia ile mliopewa. Sisi tulitoa yetu, tukaitazama, tukaiandalia matumizi yake. Kwa bahati katika hiyo ambayo tumeipata, tukaona bado kuna fedha kidogo sana kwa ajili ya wasanii wetu. Siku moja tuliitwa Wizara ya Fedha, tukaelezwa kwamba jamani, kila mmoja atoe matatizo yake. Mimi binafsi nikanyoosha mkono nikasema mimi nina tatizo la wasanii. Tatizo gani? Wasanii wetu fedha ambayo imetengwa kwa ajili yao ni hafifu, naomba tuongezewe. Wizara ikasema mnataka kiasi gani? Nikasema angalau tuongezewe milioni 100. Lakini baada ya muda kupita, kule hatukujibiwa kitu. Tukaletewa taarifa wizarani kwamba tumekupeni milioni 60 kwa ajili ya wasanii. Sasa siku zimekwenda zimepita, ilipofika mwezi wa 5 nikaona kwamba hapana, kwa sababu hadi leo hii tumeomba fedha, serikali imetupatia, lakini wasanii kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawajatuletea maombi ya aina yoyote. Na kule Wizara ya Fedha huwezi ukaziomba fedha zile kwa maneno ya mdomo tu hivi hivi, kila kitu ni maandishi. Ndio maana tukakuteni wasanii siku ile mbalimbali, tukakwambieni kwamba tuliomba fedha kwa ajili yenu, lakini mpaka sasa hivi hatuna taarifa ya aina yoyote. Nadhani kama mtakumbuka mkaandika maombi yenu. Na kwa nini tulikwambia ni vile? Kwa sababu huko nyuma tulishakutana na nyinyi mkatuambia matatizo mengi, lakini kwa njia ya mdomo tukasema matatizo haya hata tukiyachukua kama hatujapata barua, kama ni ushahidi, haikubaliki. Sasa hatua zote sisi tukazifanya kama idara, tukaandika barua, tukapeleka maombi, na baada ya maombi yenu yale tukateua nani na nani anaweza kustahiki kupata fedha hii kwa mujibu wa yale ambayo umeyaeleza mule. Tukapeleka, halafu tukaenda na Wizara ya Fedha kwenda kuomba kwamba hizi fedha tuweze kuzipata, lakini hatuwezi kusema lolote kwa sababu mpaka leo hii hatujapata majibu ya aina yoyote. Kwa hivyo chukueni kauli kwamba hadi sasa hatujapata majibu ya aina yoyote, lakini maombi yamefanyika na sina wasiwasi wowote ni kwamba yamepelekwa, na bila shaka matarajio kwamba yatafanyiwa kazi. Tuchukue hivyo mpaka sasa hivi. Swala la pili ilikuwa ni swala la nyumba ya sanaa limeulizwa. Jamaa, nyumba ya sanaa ni kweli watu wamezungumzia masuala ya chuo cha sanaa. Chuo cha sanaa ni kitu muhimu sana. Hata mimi nilipofika, nilipokabidhiwa, hata wale watendaji wa idara yangu waliniambia moja kati ya mambo ambayo tunakuomba utufuatilie ni chuo cha sanaa, kwa maana ya nyumba ya sanaa ijengwe. Tumefanya utaratibu huo, tumekwenda hatua baada ya hatua, lakini kwa bahati mbaya niseme, kwa bahati mbaya tumepeleka maombi yetu. Mheshimiwa Waziri nafikiri atafafanua zaidi swala hili, kwa sababu hata kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi pia inafahamu. Tumepeleka maombi na hii nyumba ya sanaa ilikuwa tayari imeshakuwa na mwelekeo mzuri wa kujengwa, lakini katika kipindi kifupi tumepokea taarifa kwamba huenda kwamba kwanza hii ikaja ikaangaliwa siku zijazo. Sina hakika, nafikiri Mheshimiwa Waziri ndio atatueleza zaidi katika swala hili. Lakini hatua zote tumezifanya, na ndani ya nyumba ya sanaa ndio tulokusudia kwamba tuanzishe hicho chuo cha sanaa, kiasi ambacho kwamba ilikuwa tayari tumeshaanza kuandaa mpaka miongozo ya namna gani chuo chetu kitakuwa.
Alizungumzia kuhusu kibali cha kutengeneza filamu. Ni kweli, na nashukuru Mheshimiwa Waziri hili amelisikia.
Na kwa sababu mimi nilikuwa nikiwaambieni hiyo wenyewe wasanii wa ndani mnaotengeneza filamu, documentary na kazi mbalimbali ambazo mnahitaji kibali kwa kazi hiyo, njoni Baraza la Sanaa. Na nitasema tena hadharani, njoni Baraza la Sanaa. Tulikwisha fanya mazungumzo ya kutosha na Habari Maelezo jua hili kama taasisi mbili, sheria zetu zikoje, taratibu zetu, kanuni zake zikoje. Tare basi Mheshimiwa Waziri alijua bila shaka, tukaambiwa tukae tujadili tufikie hatima, lakini bado hatujazuia kazi zifanywe kwa sababu kuna mazungumzo yanayofanywa baina ya taasisi mbili ili tufikie mahala. Kwa hiyo niwaambie tu, wala msipate tabu, iwe wenyewe wa ndani na wa nje, kibali cha filamu kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo, sheria namba 7 mwaka 2015 na kanuni zake, kinatoka Baraza la Sanaa. Kama kuna taasisi nyingine, maana nilipata kusikia ukizitaja nyingi, Ngome Kongwe, manispaa, wilaya, inawezekana kwamba kwa taratibu zao na kanuni zao kipo kibali, lakini sio cha filamu. Kipo kibali kinachohusika kwa kazi ambazo iliyopo au kwa shughuli mnazozifanya ndani ya filamu, inalazimisha sasa kuna kibali lazima kikatike, lese pengine maeneo, inategemea. Lakini kama tunazungumzia filamu kwao Baraza la Sanaa kwa mujibu wa taratibu mpaka sasa hivi. Lakini kuna mazoea hapa stika yamejengeka huko mnakotoka, huko ilivyokuwa, bado mnaendelea nayo hayo na hamtaki kubadilika, sijui kwa nini shida inakuja hapo.
Wako wachache waliozungumza kuhusu Baraza la Sanaa livunjwe, tumia lugha hiyo, livunjwe. Kusema kweli wana haki, kwa sababu na mara nyingine wale wachache ndio wanawasemea pengine wengi ambao ama wanahisi vibaya au wanaogopa kuzungumza hivyo. Kwa hivyo nadhani mheshimiwa, suala hili si la kulifumbia macho. Suala hili kwa ushauri wangu ni kwamba wewe ni kijana na tayari tushaona mabaraza kadhaa umeanza kuyachunguza na kujua udhaifu wao na pale ambapo wanastahiki kuvunjwa umeyavunja. Kwa hivyo nasema kwamba sisi kuna msemo wa Kiswahili wanasema samaki mmoja pengine akioza huoza wote. Na kwa hivyo nadhani mimi kwa wazo langu kwamba ufanye mwenyewe utafiti wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu baraza tayari muda wake umeshapita. Kuna wajumbe ambao wamekaa vipindi viwili vya miaka 6, wao hawawezi kurudi tena, lakini wako wajumbe wachache ambao wamekaa kipindi kimoja, ambao kati ya hao wengine ni wazuri. Kwa hivyo katika kuwachunguza wale wazuri unaweza ukawaachia ukatafuta wengine ambao wanastahiki. Na wale ambao watateuliwa, muhimu sana kwanza wawe na moyo wa kisanii, wawe na nia na uwezo wa kuweza kufuatilia mambo ya wasanii, wawe tayari kushirikiana sio tu na baraza lakini na wasanii wote, kwa sababu baraza linakaa kila miezi mitatu. Sasa maagizo ya baraza ndio yanatolewa ili yatekelezwe. Kwa hivyo lazima apatikane mtu ambaye yeye anaweza kutekeleza yale na vile vile anaweza kushirikiana na akawasikiliza wasanii. Sio katibu mtendaji tu, sio mwenyekiti, sio nani mrajis na wengine, kwa sababu wale watendaji vile vile ni muhimu wawe wanafahamu haya matatizo ya wasanii na kuweza kufuatilia.
Ukizingatia tukianza kuzipekua changamoto kwa undani, karibu changamoto 80 zinasababishwa na nyinyi wenyewe, sio wizara. And I have evidence and proof. Ushahidi wa kila hali upo kwamba changamoto nyingi hazitoki huku, zinatoka kwenu. Lakini tunarudi pale pale, mimi yote yale ambayo mmeyazungumza, walozungumza kwa hisia, walozungumza kwa utaratibu, mimi sina namna, ni kuyapokea tena kwa furaha kubwa. Kwa hiyo nataka kwanza nikuondoweni hofu kwamba nimeyapokea karibu yote mliyozungumza kwa furaha kubwa. Tena niseme kwamba mumenipa nguvu ya kile nilichokuja nacho kukizungumza kweli kweli. Kama nilikuwa nataka kutoa robo, nitatoa chote leo. Ndugu zangu, kabla ya kuzungumza mada kuu ambayo ni moja ambayo imetuleta hapa, nitataka kutoa ufafanuzi wa baadhi tu ya mambo.
Niruhusu mengine niyachukue nikakae nafanye kazi. Lakini la kwanza nimeona hapa ipo haja ya kutoa maazimio ya mkutano huu kuwa na muda maalum wa kukutana na wasanii wote wa Zanzibar. Kwa hiyo tutakubaliana kama ni nusu mwaka, kama ni mwaka mmoja, kwa maana baada ya mwaka, na nadhani baada ya mwaka kwa ajili ya kutathmini pia na hizo kazi zetu, basi wizara yangu au ofisi yangu moja kwa moja mimi waziri nitakuwa nakutana na wasanii, lakini nitawaachia wao sasa Baraza la Sanaa watakutana nao na nyie kabla ya mimi. Wakikutana na nyie kabla ya mimi ni vizuri, kwa sababu kazi yetu inakuja kuwa ndogo. Wakishindwa manake wao wenyewe watakuwa wameniambia, Mheshimiwa Waziri, tumeshindwa, tuondoshe, weka watu wengine. Kwa sababu mwisho wa siku lazima tujiongeze. Nimezungumza vitu vingi na vingine kwa kweli ni vitu vizito, viko very touching. Kwa hiyo niseme kwamba tutajiongeza kwenye hilo. Lakini kuna jambo la msingi limezungumzwa ambalo nadhani nilikuwa nakuja huko na nimeamini maneno ya watu wanasema usilolijua ni usiku wa kiza. Na kukizungumza kitu wakati unakijua ukilinganisha na kukizungumza kitu wakati ulikuwa hukijui ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna mambo hapa nitataka tuelewane na nitachukua muda wenu kidogo kuwaelimisha baadhi ya vitu. Lakini kabla ya kuwaelimisha, nakubaliana na nyinyi kwamba kuna haja kubwa ya kulifanyia mageuzi na mabadiliko makubwa Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu. Kwa hiyo kitu kikubwa na cha kwanza ambacho nitaondoka nacho hapa leo ni kuona namna gani nalibadilisha Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu. Kwa hiyo likija likibadilika jina, likija likiitwa vyengine, likiitwa vyovyote, manake tutakuwa tumekwenda kwenye mabadiliko. Kwa hiyo pendekezo lenu hili moja kwa moja nasema nimelichukua na itakuwa taski yangu ya kwanza ya kwenda kuifanyia kazi. Lakini pia kuna kelele ambazo zimekuwa zikisikika hapa ya kwa nini Baraza la Kiswahili mnatuchanganya nao, mnatufanyia hivi. Naomba nikuelewesheni kitu kimoja tu. Serikali hii inakwenda kwa utaratibu. Tuna katiba yetu ya Zanzibar ya mwaka 84, lakini tuna sheria mbalimbali ambazo zimewekwa, na ndani ya sheria tumezaa kanuni pamoja na miongozo mbalimbali ambayo ndio inatusaidia sasa kuendesha shughuli zetu za kila siku. Katika utaratibu huo, sisi mawizara tunapokea maagizo na maelekezo mbalimbali katika kikao cha baraza la mawaziri, na baraza la mawaziri ndiyo serikali yenyewe. Kwa hiyo kuna wakati serikali ikiamua, manake wizara husika inachukua lile agizo na inakwenda kufanya kazi. Kwa masikitiko makubwa, nadhani kuna pande moja imebugi katika kueleweshana. Hatujasema tunachanganya Baraza la Kiswahili na Baraza la Sanaa. Serikali imeona mlolongo mkubwa wa uendeshaji wa serikali pamoja na gharama. Kwa hiyo kuna taasisi hapa, tukubali tukatae, lazima zisimamiwe katika engo moja, kwa sababu hata nyinyi wasanii mmekuja wasanii wa fani tofauti, mmekuja watu wa ushairi, mmekuja watu wa vitu vingi. Maanake when you talk about BAKIZA huzungumzii tu Kiswahili na vitabu na makamusi, tunazungumzia art, art of speaking, art of writing, art of everything in Kiswahili mode. Tukasema ya nini kuwatenganisha watu mbali huko, kuwaweka huko, hebu wakae katika mwamvuli moja. Lakini hatujasema kama labda mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili ndio huyo huyo ataongoza Baraza la Sanaa. Hakuna utaratibu huo. Kwa hivyo hapo lazima kwanza tufahamiane kwamba serikali iko katika mikakati yake ya kuweza kujipanga vizuri kiuongozi, lakini haimaanishi kwamba serikali hiyo hiyo inataka labda kumpoka huyu mamlaka yake, kuchukua huyu mamlaka yake. Kwa hivyo ndio maana nasema tuelewane vizuri. Kwa hivyo nikuombeni ndugu zangu, hebu tushirikiane, na mnafanya vizuri, ambapo hamjafahamu mnauliza. Mimi ndio waziri mwenye dhamana, Sasa ikiwa leo kuna watu hapa hapa wanasema na wanasema kabisa, bwana we, Baraza la Sanaa livunjwe, lifanyiwe mabadiliko au mageuzi makubwa. Sasa tunavunja vipi? Tunavunja vipi yani Baraza la Sanaa? Kwa hivyo iko mipango na mikakati ambayo imewekwa na serikali ya kuleta ufanisi katika hizi kazi. Nataka nikwambieni, labda kuanzia hapa nitakapoondoka au sasa hivi nisikie nimeondoshwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana macho mengi, ana mitazamo mikubwa na sisi ambao anatuongoza. Naweza kuona kwamba hapa sasa huyu waziri namuondoa, aidha namweka sehemu nyingine au nampumzisha, yote yanawezekana. Lakini kama nitaendelea kuwepo kwa mambo ambayo niliyaona, sio hapa tu, day to day activity nikiziona, basi kweli nakubaliana nanyi, mnahitaji kuletewa msanii mwenzenu, lakini mwenye weledi mkubwa katika kuendesha vyombo hivi vya sanaa. Majukumu yako mengi, tutajua tunapangiana vipi majukumu haya, lakini nakubaliana nanyi kwenye hilo. Lakini na nyinyi msipinge maamuzi ya serikali. Mnapokuwa hamjafahamu mnatuuliza, tunajibishana, tunafahamishana mpaka tunaelewana. Kwa hiyo kwanza hapo naomba tuondokane na ile dhana ya kusema kwamba serikali imeleta hivi, hatutaki, hatutaki, unapinga tu, unapinga tu. Umekuwa kama kuna watu wa upande fulani hivi wanazungumzia kitu ambacho wewe ukimuuliza wewe jamani, kuombeni sana tushirikiane kwenye hilo. Nachokuhakikishieni, hakuna nia yoyote mbaya ya serikali ya kudhoofisha ustawi wa eneo lolote, iwe kwenye hicho Kiswahili, iwe kwenye hiyo sanaa na vitu vingine. Lakini pia kuna mtu alizungumza kwamba kwa nini hii wizara inaitwa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa nini hakuna neno sanaa? Hatukubali mpaka liweko neno sanaa. Siwezi kujua, lakini nakumbuka mimi mpaka mimi mwenyewe shuleni wakati nafundishwa utamaduni unakaa juu, alafu ule utamaduni una matawi yake. Miongoni mwa matawi ambayo yamo katika sekta ya utamaduni ni sanaa. Kwa hiyo si kila kitu kwamba kitajwe pale ndio kiwe kinafanyiwa kazi. Mtu akizungumza utamaduni, tayari chini huku kuna mirija mingi, kuna sanaa, kuna ubunifu, kuna hulka, kuna malezi bora, kuna vitu vingi, identity na mambo mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo nikuombeni hili neno utamaduni, hebu lisikutisheni. Hii wizara tuipe nafasi iende kama Mheshimiwa Rais alivyoona iende, ili tusaidiane hizi kazi, tupeane elimu. Sanaa imo ndani ya utamaduni. Haijawahi kutokea sanaa ikaubeba utamaduni, lakini maisha yote utamaduni unaibeba sanaa. Manake utamaduni ndiyo baba wa sanaa. Sijui tunafahamiana maskini. Kwa hiyo nimeona hilo nilizungumze kwa njia ya kulitolea elimu. Sio lazima eti iwekwe sanaa ndio ionekane hii wizara ya mambo ya sanaa. Hapana, wala sidhani kama kuna tatizo, ingawa tutalipokea, tutaliwasilisha serikalini, ikionekana ipo haja ya kubadilisha basi tutabadilisha. Lakini vile mimi naenda kwenye yale mambo ambayo ni crucial zaidi. Nimeambiwa kuna vilio vingi, wasanii wanataka kumuona rais, wasanii wanazungushwa. Ingawa nimetaka nani huyu ambaye anawazungusha hawa wasanii kuto kumuona rais? Jibu sijalipata, na nitatamani nikitoka kwenye kikao hichi jibu nilipata kwamba kuna mtu au taasisi ya sanaa imeleta barua wedha kwa katibu mkuu wangu, wedha kwangu mwenyewe, halafu akazungushwa. Jamani, tuambizane, tuambizane hapa, nani alomzungusha muona Mheshimiwa Rais? Tuambizane hapa, nitajie nilikuwa mimi kama alikuwa nani. Mimi sijapokea hayo maombi. Mimi ninachojua nafanya kazi zangu za kila siku kwa mujibu wa miongozo ambayo nilikabidhiwa siku yangu ya kuapishwa. Lakini yako mambo mengi ambayo ndio maana nikasema tukitaka kwenda deep tutajikuta matabisha wenyewe, kwa sababu ni ngumu, ni ngumu. Kuna vitu vingi hapa vimezungumzwa, lakini mimi ninapojua sanaa Ili uweze kukubalika zaidi, maanake vitu vyako pia nawe viwe vizuri. Hilo ni jambo ambalo tukubaliane kabisa hapa. Ili uweze kukubalika, uwe msanii mkubwa, uwe msanii maarufu, inategemea na quality ya kile ambacho mwenyewe unakiproduce. Na nashukuru sana ndugu yangu Stika akasema filamu zetu hazina ubora. Naamini filamu mpaka hizo video production za mziki baadhi yao na vitu vingine. Kwa hiyo hebu turudi wenyewe kwa wenyewe, hilo ni kuachieni wenyewe. Tunajipangaje? Tunajipangaje kuona kwamba sanaa zetu zinakuwa nzuri? Sawa, nakubali mimi sitaki kuwa mnafiki hapa. Nataka tuzungumze ukweli. Kuna kipindi hapa katikati wasanii wetu wa Zanzibar ambao tunawajua kwa majina walikuwa wakitoa nyimbo tu, sote tuko kwenye maredio. Lakini tujiulize, kutoka msimu ule mpaka leo kuna nyimbo mpya ngapi? Wasanii wetu wametoa nyimbo ipi na ipi? Wamezalisha nini na nini? Sawa, tuwawezeshe, tukusaidieni. Kuna mmoja anasema wasanii na wao wawe na gari, wawe na pikipiki. Ndugu zangu, hivi wale wasanii wakubwa wote, kuna serikali imetia mkono kweli pale kwamba wewe ni msanii, haya chukua gari endesha, chukua pikipiki endesha, kweli? Kwa hiyo ni vitu vya general, manake kujiuliza wenyewe. Wanasema, mnasema kuna nyimbo moja sijui msanii kama bara wa hapa nitatokaje? Ni kujiuliza tu utatokaje, basi ukaona namna ya kutoka. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo ambayo msitubebeshe sisi kabisa, na yarudisha kwenu. Sisi kama walivyosema wenzangu, ni kutengeneza miundombinu bora. Unapozungumza studio, kwamba studio umeiona ina mapungufu, kwamba ile studio inatakiwa iwe na 1 na 2 na 3. Mheshimiwa Waziri, hii studio tunayo nzuri, lakini ina hichi na hichi. Kweli tunabeba, tutachukua. Kuna mapendekezo hapa yametoka kwa baadhi ya watu kwamba sasa umefika wakati tunaonelea studio isiwe chini ya idara ya utamaduni, iwe chini ya shirika la habari. Tunasema hebu tuchukue, tukakae sasa ofisini tuone tuiweke wapi. Hayo ndiyo mambo ya sisi kuyachukua, ndio ya kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo mengine mengi yatakurudieni wenyewe, wala tusione wabaya, tusionane wabaya, na wala sihitaji makofi kwenye sentence yoyote nitakayozungumza. Muhimu tuambizane ukweli. Kuna ndugu yangu mmoja alizungumza suala zima la kunyimwa fursa, ni kwamba je, muda wa sanaa ni saa 6, yani muda wa burudani saa 6 au saa 4, kuna changamoto. Ni kweli nimelichukua, nitalifanyia kazi, kwa sababu ni jambo ambalo ni mtambuka sasa hivi, yani ni jambo ambalo linahusisha ukanda mwingi, maanake kuna serikali ya mkoa hapo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui nani, wa TAMISEMI. Hebu tutalichukua, tutalifanyia kazi. Ninachotaka kukuhakikishia tu kwamba tutahakikisha serikali inaweka msimamo, kama saa 6 iwe saa 6, kama saa 1 iwe saa 1, kwa sababu kweli wazee wa burudani tuko wengi. Na ndugu zangu, msione mambo mkizungumza burudani si peke yenu, na sisi wengine pia tunapenda burudani, lakini si wengine tunachoka, tunataka sehemu za kwenda kupumzika. Kwa hivyo kwenye kuzungumzia quality ya jinsi gani ya kutoa burudani, manake ni jambo ambalo linatugusa tulio wengi ambao tunapenda hiyo burudani. Kwa hiyo tutalibeba hilo na tutalipatia ufumbuzi muda si mrefu, tutaliwasilisha sehemu husika. Kwa hiyo kuna mazungumzo pia mengine mmesikia, sijui mnahisi mmekuja kupozwa, sijui mtakapokwenda kwa rais. Kwanza nataka nikwambieni ndugu zangu, mie peke yangu kwanza najikubali, mie mwenyewe huku juu peke yangu nikisimama kama hivi, kivuli kije, mie najikubali, halafu najiamini, halafu najua ninachokifanya. Kwa hiyo haitokei siku Mheshimiwa Rais atake kukutana na wasanii mkadhani nitakuteni eti msiende mpongezeni tu. Hapana bwana, kakosoeni bwana, kakosoeni, kasemeni, kwa sababu unapokuja wizara kama wizara, pengine kuna mengine hatujioni sie, mnaona nyie, na kuna vitu ni kukumbushana. Kwa hiyo wala kikao cha leo hakijalenga kuja kumpoza mtu, hakijalenga kuja kumlainisha mtu, hakijalenga kuja kusema labda sijui rais kamwambia hili hili usimwambie. Siwezi kukuchagulieni. Hapa mwanzo nilisema mnapochangia muhimu mtu asitukane, sikusema.
Kwa hiyo nitakachokusihini na kule kwa mheshimiwa msiende kufanyaje? Kutukana tu, kwa sababu kutukana ni criminal offense. Utashtakiwa bure, na bora utukane hapa kwangu mimi nitakustahimilia, lakini kwenye chombo kikubwa kama kile huwezi kwenda kutukana, hilo nitakwambia. Lakini sijui unataka studio bora, unataka nini, nikakukataze hayo, haiwezekani. Mimi nitafurahi mkienda kutoa changamoto mbele ya Mheshimiwa Rais, yeye mkono wake mkubwa kuliko wangu. Mamlaka yangu mimi mwisho Wizara ya Fedha nje. Maanake hapa tunazungumza mambo ambayo mengine yako budget wise. Na msione mambo, kuna vitu navipokea kwa hisia, kwa sababu naona hili niliomba mpaka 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 mpaka. Tunahangaika kwa ajili yenu. Na ndio maana hata huko kwenye michezo huko msione kuna vitu vinaenda mkaona labda eti kuna specific money imetoka from the government. Hapana, sio kweli. Kuna vitu unatafuta wadau, unatafuta hivi. Kwa hiyo lazima nizungumze haya muelewe hali halisi. Kila sekta niliyopewa kuisimamia inanigusa na mimi mwenyewe natamani ifanye vizuri. Matamasha yamezungumzwa hapa, matamasha. Nakumbuka rais wa chama cha wasanii lake aliwahi kuja akanambia tunataka tufanye tamasha kubwa la wasanii wa Zanzibar. Nikamwambia that is the way to promote, twende zetu. Bado sijapata mrejesho kutoka kwake, wamefikia wapi mwenyewe yule pale yupo atanambia wamefikia wapi, labda na lile tamasha na vitu vingine. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo ni yenu nyie, maswala ya hizo proposal na nini na nini ni yenu nyie. Unalalamika IT, unasema umekuja ofisini waziri, nikakwambia natoka, nikakwambia uende kwa katibu mkuu. Uende kwa katibu mkuu? Kwani nilikwambia kwa katibu mkuu uende kwa jambazi? Sasa katibu mkuu nani, waziri nani? Mimi waziri, hata ukija kwangu nitashusha kwa katibu mkuu tu, kwa sababu yeye ndo accounting officer. Mimi nasimamia ya kisera, yeye anasimamia ya utekelezaji. Lakini ushapata dharura, ushaitwa pengine kwenye kikao kikubwa kulikoni kile ambacho ulikiitisha, unafanyeje? Siwezi kumfurahisha kila mtu hata siku moja. Narudia tena, nitakwenda kwa misingi na utaratibu jinsi ulivyokaa. Kwa hiyo I'm so very sorry kwamba mlikuja mkamuona katibu mkuu. Sasa katibu mkuu huyo sijui kama aliwajibu vibaya au aliwaambia hilo mliloleta kwamba haliwezekani, hapo sijajua. Lakini ikitokea waziri sipo, nitaendelea kudelegate kwa watendaji wangu, alimradi kuona kwamba hilo suala liloletwa linatekelezwa. Na ninayo fahari na faraja ya kushukuru kwamba yako mengi ambayo mimi waziri mwenye dhamana nilitakiwa kukaa kuyasikiliza, kwa dharura moja au nyingine sikuyasikiliza, lakini leo ziko product zinaendelea kuonekana. Mkurugenzi wa ZBC nimemwalika kwa sababu hili nitakalolizungumza mwisho linamhusu, na anaweza kusema yeye ndio mpigaji mkuu, lakini pale alipo kuna kikao cha watu kutoka ubalozini, nimemwambia yeye nenda, katibu mkuu yupo kaniwakilishe, kwa vile ni mambo ya habari, na kaenda na sijanuniwa na sijakasirikiwa. Kwa hivyo lazima tuelewe jamani, Siwezi kumfurahisha kila mtu wala siwezi kuenda kwa mihemko ya watu, naenda kwa mujibu wa misingi inavyotaka. Lakini vile vile tumezungumzia sana pia suala la mfuko wa utamaduni. Mfuko wa utamaduni, hili jambo lina process kubwa sana, kwa sababu linahusu mambo ya funding. Inabidi tu develop concept note, tuandae waraka, tupeleke serikalini, serikali iridhie. Kwa hiyo naomba tutalichukua, tutaliandikia, tutalifikisha serikalini ili iweze kuona, kwa sababu at the end of the day ukizungumza mfuko unazungumzia fedha. Tutaipata wapi? Itatokana na mapato gani? Lazima tukae tufikirie. Kwa hiyo tutalichukua hili, tutalifanyia kazi. Chuo cha Sanaa kazungumza kwa ufupi kamishna wa utamaduni, lakini na mimi naomba nifafanue. Chuo cha Sanaa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa, mpaka michoro, BOQ, kila kitu kimekwisha andaliwa, kimekwisha pelekwa serikalini kupitia Wizara ya Fedha. Bajeti mpya ya mwaka huu 23/24 niliyoisoma barazani, kipaumbele kimetolewa na serikali kwenye michezo. Nikizungumza serikali na mimi nimo mle, kwamba wizara yako sasa katika kuboresha miundombinu kwa mujibu wa hali ya bajeti, tutakupa fedha zaidi kwenye michezo kwanza.
Hii nyumba ya sanaa pamoja na miradi mingine isubiri kidogo, ili tuone tutachomoa wapi tuweze kufanya hivi. Mimi nani nipinge? Nani mimi nipinge? Nachowalaumu watendaji wangu tu ndio hiyo kwamba hawakai na nyie mara kwa mara wakakujuilisheni mipango ya serikali ikoje. Lakini hatujachoka, tumejiongeza kutafuta wafadhili na wadau mbalimbali kuwa na sehemu ya kujifundishia hii sanaa. Lakini nataka nizungumze hapa pia kwa uwazi. Kuna mtu alizungumzia DCMA. DCMA iko pale, haina eneo kubwa, ina changamoto nyingi. Niseme kwamba nilishakutana na DCMA zaidi ya mara 5. Wakanipa changamoto zao na karibu zote zimenigusa. Nikadhani kwa kusema DCMA sisi serikali tutoe pesa tuwe tunapa DCMA wafundishe watu, haliwezekani. Niliwapa option, kama viongozi wapo hapa wananisikia, nikawaambia kwa nini DCMA tusiconnect na serikali tukashare tukapata mutual benefit, nitapata urahisi wa kuiombea bajeti serikalini alau ya kulipa mishahara walimu ili wanafunzi wawe wengi. Hawakurudi tena, hawakurudi tena. There is no way out. Eneo nikamwambia hapa ni padogo. Nilikwenda, kuna siku alikuwa na tamasha lao, nilikwenda kila ninapojaliwa kuenda na kwenda. Nikamwambia kweli nimeiona hii, tunacho kituo chetu cha maendeleo ya vijana Bweleo. Bweleo si mbali, manake hata huyo mwanafunzi anayetaka kumfundisha mziki shilingi 400 nauli, how much? Shilingi 400, si shilingi 500, anatoka pale anakwenda pale anajifundisha, tutakupeni holi bure. Wamekuja tena? Hawakuja tena. Huo ndio ukweli. Sasa unajaribu kuangalia namna gani ya kusaidia ambayo kwa uwezo wa wizara yako unayo, lakini watu hawapiti tena, wanakaa nje, wanalaumu. Nikuombeni ndugu zangu, msilaumu, msilaumu kwa lile ambalo wizara tutaweza kulifanya tutalifanya, lakini kwa lile ambalo litatushinda tutakuelezeni hili kwa sasa hivi limeshindikana, lisubiri wakati mwingine, hatuna njia nyingine. Fedha ya mkopo ya wasanii, kwa nini bara wanapata, Zanzibar hawapati na Tanzania ni moja? Nikwambieni nyote mnafahamu nchi yetu hii ina mchanganyiko wa Tanzania Zanzibar na Tanzania bara, na katika hilo nyote, karibu nyote kwa kusikia mnajua yako mambo ya kimuungano na yako mambo ambayo si ya kimuungano. Kwenye hilo hatuwezi kuwa na mamlaka moja kwa moja kuwa enforce wenzetu bara watupe wasanii wa Zanzibar. Na nilisikia kuna baadhi ya watu wameambiwa kama kuna tamko lilitoka wizarani kwetu, sijui katoa nani, kwamba waende bara wakakope, kakudanganyeni huyo mtu. Mkitoka hapa kamwambieni wewe umetudanganya. Utaratibu ni huo. Kuna mambo ambayo sio union matter, kwa hiyo huwezi kumforce. Tumetengeneza mawasiliano, tuliomba omba, kwa nini sio hivi, kwa nini sio hivi, ikaonekana Zanzibar nao wanataka kubebwa sana, lakini kumbe the only solution ni hii ya kuja na pendekezo la kutengeneza mfuko wa wasanii. Nakubaliana na nyie kwa 100% na nakupa agizo katibu mtendaji, hiyo concept note ya mfuko wa wasanii tuipate haraka, lakini uwashirikishe wenyewe. Nikija kusikia kwenye media hujashirikisha, mimi nitajua cha kufanya. Kwa hiyo hilo ninakubaliana na nyie, kwa sababu hapo sasa tutakuwa tuna kitu ambacho kimo ndani ya mamlaka yetu na tutaona namna gani ya kukitumia wenyewe kama wenyewe, alafu la lile la kule hebu tuliache kama lilivyo, tufanye la kwetu zaidi. Lakini pia Rico Singo ulisema kulikuwa na mwaka, kulikuwa na mkutano awamu ya 7, Mheshimiwa Rais Dr. Shein, Rais mstaafu, na hayo mapendekezo yako zaidi ya 20. Mimi nikuombe mapendekezo wewe niletee tu ofisini kwangu. Unaweza kukuta hata ashasahauliwa, watu washa note down, washaenda zao kula kachori na badia, washasahau. Wewe alete sasa hivi, uje utulaumu sasa hivi kwamba nikaleta tena kwenu na hamkufanya. Tutaangalia ambayo tunayaweza tutayaleta, kwa sababu nakumbuka ule mkutano hata na mimi nilikuwepo, nilikuja kama makamu wa vijana pale, nikaona kweli wasanii walikuja wengi, ingawa mimi nilikuwa nachukulia ile kama tafrija tu, wala si kikao mkakati.
Yeah, it was just ceremonial. We have to speak the truth. Na ni kweli ndio mpaka leo tumeenda tumeshereheka na mheshimiwa, tunashukuru. Kwa hiyo swala la kumuona Mheshimiwa Rais si la hapa, nataka angalau basi tukimuona Mheshimiwa Rais tuwe na cha kumwambia, tutakuwa nayo, lakini kiwe productive. Na cha kumwambia ni kuja nacho mimi, mzigo nao jikoni huu hapa sasa hivi nitautoa. Swala hilo la ushirikishwaji kwamba kuna mambo yanafanyika hamshirikishwi, ni hivi. Tukiandaa sera, tukiandaa sheria, tunakusanya maoni ya wadau, lakini mara nyingi inakuwa kwa uwakilishi. Si kweli kwamba tuwe tunataka kufanya sera eti ndio tukutane nyote hapa tu. Hakuna. Kuna kitu kinaitwa memorandum, I mean referendum. Mnakuja kwa uwakilishi. Kwa hiyo nadhani tuendelee hivyo. Mna chama chenu cha wasanii, kuna mashirikisho hapa nimeambiwa. Tutakachotanua wigo ni kuchukua uwakilishi sasa wa kutosha, lakini pia tumeipokea ile concept ya rais wa chama cha wasanii ya kuongeza uwakilishi wa wasanii au sijui wa watu kutoka vyama vya wasanii katika bodi yetu. Hiyo tumeichukua na ni muhimu sana, tutaifanya. Tunaamini litapunguza malalamiko mengi, kwa sababu mtachukua, mtakapotoka huko mtakayoyapata mtapeleka, wanahoja, mtakuwa mnarudisha kwa viongozi na kuona namna gani tunafanikisha. Haya, kuna wengine pia wakasema wanaomba mkutano na Mheshimiwa Rais. Ombi limepokelewa na ombi limekubaliwa. Alafu kuna jambo moja pia limezungumza, kuna msanii wangu mmoja hapa, ndugu yangu, na hata nimemzidi tu, katoa rai nzuri kwamba hebu tukiamshe wasanii Zanzibar wawekewe siku yao maalum ya tamasha la wasanii katika Kizimkazi Fest. Niwaambieni ombi nimelichukua na kufanyia kazi. Nakumbuka kwenye Kizimkazi Festival kuna kamati maalum. Nitaenda kumtafuta mkuu wa kamati na afisa utamaduni wilaya Kusini yuko hapa, tutashirikiana, tutakaa pia na mkuu wa mkoa kumpa umuhimu, lakini pia kuona ni wataingizaje kwenye ratiba hiyo siku tuitangaze. Na mkurugenzi ZBC yuko hapa, pindi itakapopita tu kule namna ya kupromote na nini atakusaidieni yeye kupitia vyombo vyake na atapeleka kwenye vyombo vingine. Hizi pepa hizi zote naondoka nazo hapa, plus yale 20 atakayoleta Rico Singo pia nitayachukua, tutaona namna ya kufanyia kazi. Lakini narudia tena, hakuna haki bila ya wajibu na hakuna wajibu bila ya haki. Timiza wajibu wako upate haki yako, nadai haki yako ili na wewe pia utimize wajibu wako. Kwa hivyo kimsingi hayo ni mambo ya kukumbushana kila mara. Lakini pia kulikuwa na wasanii pia wa dancers hapa. Hapa kuna madancers hapa, nadhani wamekuja kwa uwakilishi. Sijajua kama na wao wana chama chao au cha nini. Tumezungumza na wafadhili mbalimbali, tunataka kurudisha zile shaking competitions, mashindano ya kudance. Ndugu zetu wametukubalia, watatufadhili kwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema wasanii mko wengi, tutakuja kuirudisha ile muda si mrefu, tuone, alafu na nyinyi mtasema kama vipaji vipo au hamna, which is mimi naamini vipo, lakini hili jambo tumezungumza. Lakini na suala la kazi zenu kuchezwa sasa, kwamba wasanii kazi zetu hazichezwi kwenye maredio mengi. Sijajua utaratibu ukoje, tutachungulia sheria, lakini zile redio za binafsi zile sidhani kama sisi wizara tuna mandate ya moja kwa moja ya kumwagiza yule acheze. Lakini vyombo vyetu sisi tuna ZBC TV, tuna ZBC Radio, tuna Spice FM, TV, I mean ZBC 3 inakuja soon ya utalii na mambo ya sanaa na vitu vingine. Hizo tutahakikisha zinacheza. Na habari njema, mkurugenzi ameshasema tunaendelea kutanua wigo sasa, isisikilikane Zanzibar peke yake, isikilizane maeneo mengi. Kwa hiyo suala hili pia tumelichukua, tutachungulia sheria ikoje, vipi tutahamasisha vyombo vya binafsi kucheza kazi za sanaa ya Zanzibar. Sasa naomba kumalizia ndugu zangu wasanii, katika kuhakikisha tuna promote kazi za sanaa, kwa kuanzia ni sanaa ya muziki, muziki wa kizazi kipya, muziki wa taarabu asilia, muziki kama mlivyojitambulisha hapa, sijui Nashidi, sijui nani. Tumeona tuje na rai moja Ambayo tunaamini kwa namna moja au nyingine itatutengeneza Zanzibar kunyanyua mziki wetu. Na wako wengi msema kwamba kuna wakati mziki ili ukue lazima uwe na ushindani, kweli si kweli? Kwa hiyo sisi tunataka kutengeneza huo ushindani. Tumekaa na mkurugenzi wa ZBC tukakubaliana turudishe kitu kinaitwa Zanzibar Music Awards. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Tumekaa tukakubaliana kwa kuanzia, kama ninavyosema, hatuwezi kuyafikia yote mlioyasema hapa, lakini tunaenda mdogo mdogo, step by step. Tumeona turudishe kitu kinaitwa Zanzibar Music Awards. Itahusisha wasanii wa mziki wa aina zote. Mwezi wa pili, kwa sababu kupeni muda wa kujipanga, tutahitaji kusikia nyimbo mpya nyingi, tutahitaji kuona ushindani, quality ya nyimbo na vitu vingine. Nyote mnajua Music Awards ina kategori nyingi na nyote mnajua. Kwa hiyo nikuombeni sana na nitoe wito, nadhani kwa namna moja au nyingine hii pia ni nafasi nzuri ya kututengeneza kuwa wasanii maarufu, kuwa wasanii wazuri, kuwa wasanii wenye viwango. Kwa hiyo tunakuja na hiyo kitu, tunatarajia hivi kufanya ndani ya mwezi wa pili, na mkurugenzi wa ZBC TV na yuko hapa, yeye nampa hili jukumu kama ndo main sponsor wa kuandaa kila kitu katika Zanzibar Music Awards. Tuna changamoto moja na lazima tuiseme, hususan unapokuja katika mziki wa taarab. Mama yangu Mama Mariam hapa upo, mzee wangu mzee Mohamed Ilyas na wadau wa taarab wengine wapo. Nyote mnajua mziki wa taarab kuusikiliza mpaka ukamaliza dakika zake na miziki hii mingine ni vitu viwili ambavyo tofauti kidogo. Taarabu mnachukua muda, nadhani nyote mmeliona hilo. Sasa hebu tukubaliane tutunge nyimbo ambazo sasa hivi zitaweza manake kuchezwa angalau, manake tunapokwenda labda tunatengeneza top 10, top 20, manake sio tena taarabu imekaa sana, inakuwa inachukua muda. Naamini wengi mnakubaliana na mimi, na tunataka pia huu muziki wa taarabu kuuingiza katika hii Music Awards, tuwape tuzo. Kwa hiyo mamangu, naomba pia na nyinyi mlichukue hilo, tutengeneze walau kidogo ziwe fupi, zifanane kama hizi za Zenji Flavor na nyingine, ili tuzicheze mara kwa mara. Na mkurugenzi ZBC pale yupo, bahati nzuri ni kijana mwenzenu na haya mambo anayajua. Kwa hiyo ili tuzicheze mara kwa mara, ziwe nzuri na muda zizingatie na quality na vitu vingine. Lakini huu mzigo, chombo kipo kwa hewa, ni Zanzibar Music Awards. Pamoja na hayo na wasanii wengine, kwa maana wa maigizo na vitu vingine na vitu, ndio maana nilisema leo tunaanza hapa, baadaye pia tutakuja. Kwa hiyo niseme tutataka tutengeneze pia module ya kuangalia hizo filamu na vitu vingine ili kuweza kutoa funzo, maigizo mafupi. Kwa hivyo tutaangalia pia, tutakuja huko, lakini tunaomba sana mtuvumilie. Maanake hapa leo pia kuna siku tulifanya harambee ya football, wali kilio cha wanamichezo hakikuwa kidogo, tukaelimishana mpaka tukaelewana. Kwa hiyo na leo isionekane wasanii wa mziki ndio wamependelewa, hapana. Tunataka nyote mfanikiwe, lakini tunaangalia pia na uwezo wa serikali yetu, tunaangalia pia na ule ufanikishaji wa haya mambo kwa ujumla wake. Kwa hivyo nikuombeni sana wasanii, msione labda mziki sasa tena ushakuwa umepewa priority. Hapana, tunataka tasnia yote ya sanaa iende vizuri, na kwa kushirikiana kwetu tutaenda vizuri. Sambamba na hilo, kuna msanii wa maigizo aliomba wasanii wa maigizo kukutana na Mheshimiwa Waziri. Niseme ombi nimelipokea, Dr. Omar, nasubiri maombi ya kuonana, nipange tarehe nikutane na wasanii wa maigizo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme naamini kwa leo tumeweza kutoa baadhi ya majoto, kweli si kweli? Tutakuwa tunakutana kwa muda. Sijasema ile ya mwaka kwamba ndio kama msahafu, itakapobidi kuja kukutana tena tutakutana tena, lakini nikwambieni kwamba wasanii Mimi niko pamoja na mimi na nyinyi, na hili swala la studio, kuwa na studio bora, studio rafiki ambayo wasanii mtaweza kuitumia vizuri, niachieni mie. Nalitengeneza hili jambo na nitahakikisha kwamba hii studio ya hapa hii inakuwa msaada mkubwa kwenu. Ni msaada mkubwa, ni msaada mkubwa, lakini utazidi kuwa msaada mkubwa kwenu. Kwa hiyo hayo yote tumeyapokea. Kwa hiyo mkurugenzi ZBC, sasa kazi kwako, chombo iko kwa hewa. Yaani mtu akikuuliza mambo vipi, unamwambia Zanzibar Music Awards. Ndo kitu nataka kusikia sasa hivi. Hapo tena ndo tutakuja kuoneshana makarama. Hapo tena ndo mtaona mpaka waziri naye kuna kolabo anaingia. Kwa sababu kuna vitu vitatokea, naamini kwa nyinyi vijana mnapokujueni, kuna vitu vitatokea. Kwa nini hapo nyuma kina Sultan King kina nani wamefanya vitu, yani mtu mpaka leo kuna hit kitoka kina Zenji Boy na nani fresh. Kwa hiyo lazima kuna mambo yatokee. Sisi kwa upande wetu wazo letu ni hilo, tumelileta kwenu, tunaomba mlipokee, na tunaomba pamoja na niliyoongea na niliyokuwa sijayaongea, tukakae kwa pamoja tuzungumze. Kwa hiyo mwisho kabisa, kupitia rais wa shirikisho la chama cha wasanii, hapa panaweza pakazuka mijadala mingi, nitaomba uyapokee. Njoo ofisini kwangu, wala usipite kwa mtu yoyote, usipite kwa mrajisi wala kwa baraza la sanaa hiyo ya chochote, kwa sababu kitakuwa ni kitu pengine cha kufanikisha jambo ambalo nimeliwasilisha. Njoo ofisini kwangu, njoo unione, njoo uniletee mapendekezo yenu. Haya basi, tumeongea muda mrefu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niko na nyinyi, nawapenda sana. Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, Mwenyezi Mungu atakunijalia, kusikiliza na kupokea mtakayonipa na kuangalia uwezo wa serikali na wizara yangu kuweza kuyatekeleza. Baada.